Chomoza jua, jua limezama jua. Oh, machweo. Oh, machweo. Ochuness, Ochuness, Ochuness General.
What up, my people? This is Witness Kibonge Mwepesi.
And this is Ochu Shegi, the digital bushman.
And this is Ochuness General.
General.
That's what's up. You know what it is. Yani leo niko kabisa, yani ile nimekaa ni katika style ya kwamba ya kufyeka fyeka watu ambao hawaeleweki. So leo tunazungumzia couples retreat.
Bwana bwana.
Yani mwamba vipi? Yani huyu nimemwambia tunazungumzia couples retreat. Hey, oh, unajishikashika. Leo ndo tutakapojua hapa kitakachokuwepo kwamba hizi ni mbivu ama mbovu. Kwanza kabisa nataka niulize, kwa nini wanaume wengi huwa hawawezi kutoka out na wake zao? Yeah.
Labda nielezee kwa story nyingi ambazo zipo.
Of course.
Most of the stories ninazozipata ni kwamba kwenye familia nyingi wanawake wengi ndio wapanga budget.
Yeah. Budget.
Sasa unapotoka na mkeo mkaenda pahala
Kujimwaya mwaya.
kusafisha moyo, mwanamke anatokea tena kusimamia ya kwamba no, hichi hapana, hichi hapana, hichi hapana, unajua nyumbani hamna hiki, nyumbani hamna hiki, nyumbani hamna hiki. Yani bado mnakuwa hamjatoka kwenye mazingira ya nyumbani kutokana na zile budgets anavyozina nani pale.
Yeah. Yeah. Kwa maana hiyo.
Lakini ukitoka na mpango wa kando, mpango wa kando haujali kuhusu nyumbani kwako baada ya ile starehe itakuwaje.
No, hapo tunakwenda sasa ni kwamba nimekuuliza, lakini it makes no sense.
Umeniuliza au umeniuliza nikujibu au nibishie?
Unajua it makes no sense kwa sababu gani? Kwa sababu maana yake ni kwamba wewe hujamaliza mambo ya nyumbani. Baada ya kutokuwa hujamaliza mambo ya nyumbani afu tunataka tule tukale bata. Ndio maana mwanamke no, sio nimejiandaa kubishana.
Wewe naona umejiandaa kubishana
Ndio maana mwanamke anasema hivi ya kwamba bwana, hapa tunaponani tuna exceed spend limit. Na pia mimi ninachokijua ni kwamba nyinyi hamjapanga, kwa sababu mkiwa mmepanga inakuwa ni rahisi, hamna mtu anaweza kusema nini kwamba bwana hii hapa tusitumie. Umeelewa? Kwanza kabisa nataka nitoe ushauri. Wanawake wenzangu mlio kwenye ndoa wote, marufuku kumwambia mme wako eti hela imetosha, au asikupe hizo bata, au usisuke hizo nywele ambazo nani unatakiwa uzisuke kisa eti unga umeisha ndani. Marufuku kuanzia leo. Kuanzia leo ni kwamba akikununulia chukua, akikupa sijui nini chukua, akifanya, kwa sababu usipochukua wewe ataenda kuchukua mtu mwingine wa nje kabisa ambaye hamvumilii jamaa, wala hamfulii, wala hampigii pasi, wala hampikii chakula, wala hamtazami kwa chochote, hamtazamii watoto wake. Utakula bata lini? Si ndio maana unazidi kufubaa. Kwa hilo ndio jambo ambalo nitaka kuliongea hapa. Sasa basi ninarudi tena kwako, ni kwamba nyinyi mnachukuliaga mambo simple.
kwangu tena.
Sisi tuna manage nyumba. Umeelewa? Tunapokuwa tuna manage nyumba, maana yake moja kwa moja mimi ninajua kitu gani hakipo, kitu gani kipo. Sasa nitakapojua kitu gani hakipo, kitu gani kipo, na hii inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hutaki kujihusisha. Umeona? Wewe mwenyewe ndugu Shegi, juzi umeenda kushangaa kilo ya sukari imekuwa nani, imekuwa shilingi ngapi sijui. Eti imekuwa bei namna hii. Nini? Wewe unatoa zako mtonyo, unafanya mambo mengine, unakuta tu sukari zipo, sijui nini kipo, sijui kitu gani kipo. Umeelewa? Sasa basi, leo hii tunataka kufanya hiyo couples retreat in a good way. Couples retreat jamani, inatakiwa iwe hivi kwamba jamani mmepanga zenu. Na ndio maana mnafikiri wazungu wana hela. Wazungu hawana hela, wazungu wana mipango tu. Kwamba leo hii mmeamua jamani, tunataka kukifanya. Tunataka kwenda out somewhere. Mimi na mke, wewe na mke wako. Mnapotaka kwenda out, mnapanga kama mnavyopanga vitu vya nyumbani.
Umeelewa? Bwana, kwa kutokana na hela yetu tunaoipata hii kipato chetu hichi, basi tunachotakiwa kufanya mwezi wa 6 tutaenda likizo mimi na mke wangu. Sio mwezi wa 6 unaenda likizo peke yako. Likizo mwanamke akienda katika maisha yenu kaenda msibani au kaenda kwenye harusi ndo likizo. Inatakiwa likizo ya nyinyi wapenzi. Tena especially nyinyi mliokuwa mmezaa ndo kabisa mnahitaji likizo hizi.
Mimi ninaombi kidogo. Maana leo umeanza na kutuchamba.
Ni kuchambua.
Sawa, haina shida. Nimeyapokea na ndio maana nimekaa kimya.
Sawa.
Lakini kuna zoezi moja tu dogo kabla hatujafika huko kwenye kupanga masafari, tukaenda kwenye couples retreat. Tuanzie tu sehemu moja ndogo. Sometimes unaweza unatoka na mtu wako. Hata mmetoka tu kawaida tu, mmeenda tu sehemu yoyote, labda baa au wapi. Unajua shida ya wake zetu nayo. Ukitoka mmetoka maeneo ya nje na nyumbani. Mkeo yuko na kazi moja tu ya kukutazama wewe unamwangalia nani. Hiyo ndio shughuli yake.
Na wewe kwa nini umwangalie nani? Yaani hilo ndio swala lililopo.
Yani mi robot nikae na kutazama wewe tu hivi?
No.
Hiyo ni kazi yako wewe.
Unajua no, unajua bwana tena hapo tena hiyo itakuwa topic ya siku nyingine.
Ngoja tulia basi, mimi nilinyamaza hapa.
Ndio hivyo haya. Ha, eti unaenda unamwangalia nani? Hey, why are you angalia nani?
Unaona shughuli? Hili ndo tatizo niko nalo nyumbani.
Tuendelee.
Wewe kwa nini umekaa unaniangalia mimi tu? Yani sio basi sio kwamba unaniangalia kwa nia nzuri. Yani unaangalia na muangalia nani?
Shida ni kwamba kuna kuangalia na kukodolea. So these are two different things. Wamba kuna wamba unakuta yani mpaka wewe mwenyewe mwanamke wa pembeni hivi umekaa pembeni na mtu wako unamshangaa. Si tunajua.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu. Mimi si support huo ushamba. Sijui unanielewa. Umeenda na mtu wako.
Sawa.
Hata kama ni tabia yako, basi just respect your wife.
Of course.
Respect your woman.
No, naomba urudie hiyo just respect your woman.
Uko na mtu wako, basi walau uweke
Unajua that's why where you become a gentleman. Yaani hilo sentence hapo hawajaielewa vizuri. Ongea warudie.
au vipi bwana?
Yaani rudia ili waweze kuelewa kwamba unamaanisha nini.
Baada ya kunichamba kwa muda mrefu.
Tunaendelea bado haijaisha.
Ila mwache basi kuwa mamonita. Yaani mmekaa namna hii, yani unakuja kama security fulani hivi.
Mimi nataka tatizo lako sasa hapo umebadilisha topic.
Najiuliza nimetoka na mke au bouncer?
Umebadilisha topic.
Bodyguard.
Umebadilisha topic. Mimi nimekuambia hivi, nimekupa ruksa ya kurudia.
Okay, nimesema hivi mama, si support ule ushamba.
Sawa.
Umetoka na mtu wako kisha humuheshimu, yani hata ile level ya heshima inawezekana ni tabia yako ya kucheki kudekishia magoma, lakini uko na mtu wako, just respect your woman.
Good boy.
Check, uko na mtu wako,
Good man. A gentleman has to be speaking like that, you know? So, mimi ninajua ya kwamba ninyi wanaume wote, yani haijalishi ni mnaangalia bwana.
sio wote. Kuangalia, si tuna macho hii kuangalia dhambi eti?
Sasa mnaangalia, mimi najua hata mwamba hapo wanaangalia sana, lakini kwa wakati wake.
Of course
Wakati mwingine mimi kama ndo vile tunakaa zetu nini, tuko kwenye gari, I'm like, hey, mwamba hebu cheki goma hilo hapo. Ah, nishaliona zamani. Anaendelea kuendesha zake gari. Naambia okay.
kuangalia ipo, unaangalia, ila mimi nimesemea kule kuangalia kwa kumfanya mpaka ni kama unamdisrespect mtu uliyekuwa naye.
Sio mbaya. Saa nyingine anaambia, ah, hamna bwana. Sio ni kama ni kudisrespect kwa sababu mtu anaangalia kwa namna ya matamanio. Unajua mtu wako, ngoja nikwambie.
Ngoja nikuelezee jambo, si support ushamba huo wa kuangalia watu wengine ukiwa na mtu wako, lakini kuna ushamba mwingine si usupport pia ambao tuko nao sisi.
Yeah. Yeah. Of course.
Nadhani hata sidhani hata sijui kama wanawake mko nayo. Kuna ile tabia uko na mtu wako alafu kuna mwamba tu pembeni, yani anatokea ile kuacha shughuli zake zote anamtazama mwanamke wako. Sijui unanielewa? Huo ni ushamba, sijui unaelewa eh? Kwa sisi wanaume ni jambo ambalo unaweza hata ukamzingua, oya vipi hamna sehemu nyingine za kutazama?
Yeah.
Sijajua, lakini mimi nimeshaonekana sana mkorofi. Uweze yani ukaacha shughuli zako ile ukawa ndo ile umeangalia, lazima nitakuuliza boss vipi?
Naikumbuka moja hiyo, tulikuwa pahala tunasubiria kiepe, nilikuwa sijapika siku hiyo, nilikuwa nimesimama hivi, ukaja ukasimama kwa nyuma yangu akamwambia jamani angalie sasa mimi uzi mmoja.
Ile mtu ile basi niangalie mimi basi.
Yeah, so tunakwenda kwenye swala lingine. Ni kwamba nataka niulize, kwa sababu najua hiyo ulikuwa hivyo ama washikaji zako ama it happened na umesikia kwamba kwa nini ni rahisi kutoka na side chick. Unajua mimi nazungumza hivi kwa sababu gani? Mimi kuna siku niliokoa ndoa ya mtu. Umeelewa? Najua kwamba kuna watu wanakupenda huko, wanachomekea chomekea na nilo haribu mapenzi yetu, lakini tunaendelea kudumu. Lakini watu wa hivyo wapo, umeona?
Au vipi bwana?
Kuna jamaa nakumbuka makumbusho miaka kama 4 sijui 5, sikumbuki vizuri. Yule jamaa anauzauza vitu pale. Siku hiyo unajua nyinyi unajua mnafikirigi ni wajanja kwamba mkimuona mwanamke kuna namna mnampeleka peleka, mnahisi kwamba ndio mnamlaghai laghai. Mwanamke anajua unapomtazama tu anajua kabisa huyu anataka kuwa na mimi kimapenzi. Simple like that.
Kwa hiyo uliamuaga tu kunikazia.
Sasa nilikukazia tu mwamba, nikaona tulia kwanza, muda bado.
Okay. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo design kama that dude ilikuwa the same. Sasa kilichotokea ni kwamba siku ya siku anakuja kuniambia, bwana hivi na kuhusiana na masuala ya nyumbani kwake na nini, yani kama ana confide in me. Nikamuuliza ya kwamba wewe shida yako ni nini? Anaona kama nyumbani kwake kuna mastress mengi, umeona? Nikamwambia unahisi mastress haya kwa sababu gani? Bwana wacha tu hapa sasa hivi hapa nataka nikatafute goma. Unajua mimi nani mshikaji, nikatafute goma na nini, niende niende naye lodge nikapumzike kidogo. Nikamuuliza unahisi mke wako hataki kwenda lodge au hoteli? Sijui umenielewa? Kwa sababu wamba mlivyo mnakuwaga very selfish. Mnafikiri kwamba sisi tunapenda kitanda kile kile kiwe vile vile. Jiulize kwa nini mke wako anabadilishaga kitanda? Kwa sababu anaona kinamchosha.
Kakosa shughuli.
Umeona, kinamchosha. Kwa hiyo sasa swala linakuja hivi, kwa nini usichukue mkeo ukaenda naye hoteli kama ambavyo ungechukua goma la pembeni, mkaenda mka refresh mind nyinyi wote wawili? Sijui unanielewa? Hicho ndio nilichokuwa nimemwambia.
Unacheza.
Lakini pia cha pili akawa nikamwambia kwamba maana alikuwa anataka anatafuta kodi. Nikamwambia kiwango cha kodi hiki, na kama unaniambia hujamalizia nyumba yako, una uwezo wa kwenda kuchukua chumba kimoja ukaweka ile hela ya kodi pale, maana alikuwa analipa milioni 3. Ukaweka hela ya kodi pale mkahamia. Mpaka leo hii huyo jamaa ni ananiheshimu na ananishukuru, na ni kweli alienda hoteli na mke wake, na ni kweli akahamia kwa kupitia ule ushauri wangu, na wanaishi vizuri sasa hivi. Yani mwambii kitu kuhusiana na mimi, yani akiniona tu ni manyota nyota mengi, umeona? Kwa vitu kama hivi huaga watu wengi huwa wanakosaga maushauri kama haya, umeona? Na nafikiri pia na mwenyewe utakuwa una nini wanaita, una testimony kuhusiana na masuala ya kutoka kwenda kwenye retreat. Japo Msambaa naye ni mshamba. Tumetoka mbali. Nyie acheni tu. Unakumbuka ile retreat uliikataa? Mbona hutaki kuiongelea?
Unazungumzia vitu ambavyo lazima uwe na hela.
No.
Huwezi kwenda kwenye hoteli ya mtu umepeleka uso wako pale. Sijui unanielewa?
Ninakataa. Aya, ongea, ongea, ongea.
Kujipanga pia ni hela. Kwani hiyo ulioenda nayo ilikuwa ni mawe? Si ilikuwa ni hela?
Swali na
Kwamba utaamua tu utoke nyumbani umeenda kwenye hoteli ya mtu kwamba nataka nimekuja kulala hapa.
subiri kwanza nikwambie nani my dear.
Upange usijipange, utaspend pesa.
Of course utaspend, lakini ukiangalia kiwango cha expenses ambacho wamba wanakifanya za kugonga gonga ofa huko kwa watu ambao hawana umuhimu kwake, akiumwa mke wake ndio atakayemwangalia. Ukiangalia kwamba na wewe mwenyewe ukakata hizo costs ambazo hazina mpango za kutoa ofa nyingi, umenielewa? Ukikata cost za kuhonga na side chicks ukiwakata, maana yake wewe utakula bata na mkeo. Umeelewa? Hela ile unayoona ndogo, wewe leo hii anza kuiweka, utashangaa unaishi maisha mazuri sana katika maisha yako. That is what I'd like to say.
Haya, kwa mfano ililo ulikuwa unaliongelea hapa, una pesa ya mwisho katika pesa ambazo uko nazo mfukoni ya mwisho, yani let's say umebaki na 200,000, huna hela kabisa, yani una 200,000 ambayo inataka isimamie kila mchongo. Litakuja swala la umeme, kama litakuja swala la maji, litakuja swala la nini, una 200,000 ndio hela uliyobaki nayo. Alafu Anatokea mtoto wa mama mkwe huko anakuja kuniambia tunataka twende hotel, nataka twende hotelini. Kwa hii 200,000 unataka tena tukaitumie huko huko. Oh, mimi naona stress nyingi sijui na nini, nika refresh mind. Okay, unamuuliza halafu tukirudi.
Kesho yake
Tukirudi yani baada ya hii 200,000 sasa tumeilalia usiku mmoja hapo hotelini, tumepata na hiyo breakfast yao asubuhi, tumerudi nyumbani.
itakuwa hatari.
Ehe. Oh, tutajua tu.
Ndio hivyo.
Na huu ni mfano halisi nakupa. Mtoto wa mama mkwe huyo ndo kaniambia hivyo.
Ukafanyaje?
Nikagoma. Baada ya kugoma kaamua yeye kwamba oh, kama uendi naenda mimi.
Habari ndio hiyo.
Basi umedhamiria. Na siwezi kuacha goma langu liende lenyewe.
Basi ngoja
Kaambia basi haina shida, twende tu kama umeamua kuitumia hiyo 200,000.
nitakusindikiza.
Tukaenda. Tunafika leo, anachonisakamia hapa ni kwa sababu tumefika kweli, tumelala tukarudi nyumbani. Wale mabwana wamesahau kukata hela yao kwenye kadi.
Haleluya. Umeona sasa?
Sasa hiyo ni bahati.
No, the thing is mimi nataka niongelee swala.
Tumerudi na ile hela.
Nataka niongelee swala.
Ni kama tulilala bure.
No, actually nakumbuka chumba yenyewe ilikuwa kama, nafikiri ilikuwa kama 260, 260,000 chumba.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ni kwamba ile hela ilikuwa inaenda inaisha.
Lakini pesa haikukatwa.
Yaani ile hela ya chumba, baada ya hela ya chumba na hela ya mlo wa siku hiyo pamoja na hela ya kwenda na kurudi.
Haya, uliporudi nyumbani ulipata hela ya umeme, ukapata hela ya chakula, ukapata hela ya maji, sijui na matakataka yote hapo.
Yeah.
Uliipata wapi?
Swala linakuja ni ile ile.
Si ni ile ile?
Swala linakuja hivi.
Ungerudi hotelini kwa mfano akawa walikata hela yao.
Ngoja nikwambie, lakini wewe ulivyorudi kesho yake, muogope Mungu Ochu leo hii hapa mbele za watu. Ochu wewe kusema kwamba mke wangu kweli ulichokuwa umeniambia cha kwenda kwa sababu
Kwa nini muogope Mungu kwanza? Yaani si lazima ningeongea tu ukweli mpaka uanze kunitishia.
maana uchelewe kulikana.
Vipi?
Wewe ukusema
Sikukani, unajua kitu ambacho kilinifurahisha?
ulikifurahisha nini?
Kweli nimerudi akili imenanilia, lakini akili yangu ile ni baada ya pia hela yangu haijakatwa. Wewe vipi wewe?
Eti aisee, yani kweli najikuta kabisa akili yangu imekaa sawa, kwa haya mambo tutakuwa tunayafanya haya kila baada ya nini.
Nimelala bure, hela yangu haijakatwa.
Yeah, so Mungu ana makusudio yake.
Anaongea nini huyu?
Kwa hiyo unaweza ukakuta labda na nyinyi mkabahatika ikatokea kwamba hela haijakatwa na hela ikatokea kuwepo kwenye kadi. Kwa hiyo mpaka leo hii namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niliweza kumlazimisha huyo jamaa tukaenda tukala bata tukafala nini, lakini kwa sababu nafikiri kilikuwa ni kipindi ambacho watu wengi walikuwa wameenda kwenye hiyo hoteli, kwa hiyo wakawa wamevurugana, umeona. So God bless all your people ambao mko married, msisahau kutoka out. Yani wekeni, tunzeni fedha. Men, don't be selfish. Wao unawanunulia pombe siku, mimi ninakwambia kuji
Kwa nini walioana peke yao?
What's
Hata wachumba, girlfriend na boyfriend.
Yeah, no. Sio walioana, tunaongelea wachumba, girlfriend, boyfriend.
Watoane. Sema tu tumebase kwa walioana maana wanachokana sana.
Tumebase of course, walioana ni balaa, lakini kuna watu inakuwa kasheshe, inakuwa ni migumu kwa kweli.
Kutoka toka out nini? Michongo hapa na pale inabidi. All in all, kutoka out ni muhimu, especially kwa watu ambao muda mwingi wanakuwa pamoja, wanalala pamoja.
Yes. Yeah. Yeah.
Kuchokana kupo. Ujue nyinyi mna mikato yenu ya hovyo, mimi naisema. Mwanamke ndo mtu pekee ambaye akitaka kutoka atajiremba nje wakamuone babu kubwa. Tukirudi ndani, kitendo cha kuingia ule mlango nge, wigi linarushwa kwenye kochi kule, unanionyesha nywele zako zilizofumuka ovyo. Sidiria imevuliwa kule, unaambiwa ziwa likashuka. Yaani mimi ndo wa kuona vitu vya ajabu ajabu tu.
Lakini swala linakuja, ndio hicho tu tunatoka pamoja, lakini pia kingine kinakuja ni kwamba hii retreat inakuwa inasaidia zaidi kwa unajua, kwa mfano kama nyinyi mna watoto, kwa mfano kama na hayo mambo unaosema oh ya hovyo hovyo na nini, mkiwa mna watoto you get that time off nyinyi pamoja, mna saa nyingine mtu mwingine
Basi tu tunatoka. By the way bwana, sometimes unaweza ukatoka na mtu wako hivi ndo ukagundua kwamba kumbe chombo. Yaani inatokeaga tu hivi kwa sababu Hamtokagi pamoja, anakuaga nyumbani au we unakuwa nyumbani, katoka peke yake. Mkitoka pamoja ile amejiandaa nini kapendeza, uko naye. Ukifika mbele za watu ndo unagundua, lo, kumbe yaliyomo yamo.
Kumbe. Yeah, so pia this is Ochuness General na hii ilikuwa Couples Retreat. Tumezungumza mengi ambayo mimi ninachokijua kwamba wengi wenu mtakuwa mmepona. So kama mtu una over expend, unatumia zaidi kwa watu ambao hawatokujali siku unaumwa, hawatokujali siku umefulia, hawatokujali kwa namna yoyote ile, na kuambia uko katika hatari kubwa sana, kwa sababu the last person ambaye anakuaga kwenye maisha ya kila mwanaume anakuaga ni mwanamke, kwa sababu wanawake tumetoka kwenye ubavu wa mwanaume.
Your bedmate.
Kwa hiyo ndio maana nasema katika kila mafanikio ya kila mwanaume kuna mwanamke. Sasa sio mwanamke aliyekuwa nyuma, sisi tumetoka pembeni, mwanamke yuko pembeni yake, yani bumper to bumper. Wale wanawake wa nyuma ndio wanasababishaga wanaume wengi wakawa katika mafanikio ambayo sio mazuri, na sio mafanikio, actually wanakuwa hawana mafanikio. So that's what's up. This is Witness Kibonge Mwepesi. Unaweza ukanicheck kwenye ma Instagram ambao ni witness.kibonge mwepesi. Kwenye other platforms unaweza ukanicheck kwenye Witness Kibonge Mwepesi. If you like my music, if you love me, because I love you too.
Napatikana kama Ochu Shegi kwenye kila mtandao wa kijamii. Yeah.
Oh, mawio, mawio, mawio mama. Eh. Oh, machweo, machweo. Oh, mawio, machweo, machweo. Mawio, mawio, machweo, machweo. Mawio, mawio mama. Eh. Jua linawaka, jua la chomoza.